Madundo yamelia kiukweli makali na yamekupatia nafasi ya wewe kuweza kuona Your Man Jumanne ya leo una enjoy vizuri kabisa kwa burudani safi ya mziki mzuri wa hip hop. Wakati huo nataka nikwambie, inawezekana upo tu mtaani kwako umechill, aidha kwa mangi unaendelea kupata TZ zako vizuri kabisa, wala hutaki shurba na mtu yoyote wala chochote, umetulia tu, yani uko mwenyewe tu, yani wewe endelea tu, lakini wakati huo kuna wana wanakuletea pigo fulani ambazo sio sawa. Unaona, basi siwe limit au vipi bana? Kuna wanetu wanaitwa K4S Security. Ukiachana na huduma mbalimbali ambazo wamekuwa wakizitoa za kiulinzi na usalama kutoka na kwenye mashughuli mbalimbali au maofisini, majumbani, viwandani, wanatoa pia shughuli fulani hivi ya kukuletea bodyguard, yule ambaye anakaa kuhakikisha kwamba anakaa anacheza na wewe vizuri kabisa, kinyamwezi kabisa, kuhakikisha hela zako au vibana, kuhakikisha fedha zako au mambo yako yote yanakuwa yanakaa fresh. Haiwezi kwa sababu no electricity. Unanielewa bwana? Kwa hiyo ukiachilia mbali huduma za kiulinzi, kuna huduma nyingine za kisasa zaidi ambazo wamekuwa wakizitoa hawa ndugu zetu. Wamekuwa wakitoa huduma za kufunga fence za umeme kwa maana electrical fence pamoja na CCTV cameras, right? Na mifumo yote ya kiusalama. Usijiulize wako wapi, kama uko Dar es Salaam, wako hapa hapa mjini ndo hapa au vipi bana? Nimemsikiliza vizuri kabisa leo wakati akizungumza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Albert Chalamila akisema bwana, Dar es Salaam ndo hii Dar es Salaam ya kwetu hapa hapa mjini, unanielewa bwana? Kwa hiyo kama umetulia hapa mjini, elewa kwamba hapa ndo Tanzania. Sijui kama unanielewa vizuri. Wapigie kupitia 0767 622226 na 0757366662, ama unaweza ukazama kwenye page yao ya Instagram ukaandika K4S Security. Na of course unasema K4S Security, you are trusted security partners, right? Sisi ndo sisi.
Yes, TZ ni sisi na sisi ni TZ. Tunapata kuenjoy, tunapata kunywa kile kitu ambacho tunakitaka. Naomba nikwambie hivi, Serengeti Breweries wamekuja na niseme nini, na ubunifu wa kipekee kabisa. Wamejua sisi tunahitaji kitu gani, alafu wakatugaia TZ.
Yeah.
Iko sasa hivi mtaani kwako. Nimeshakwambia billboards fulani hivi ukiziona kubwa kama hiki chumba basi ujue ni TZ. So make sure wana marafiki zako, wewe na washikaji zako mnapata kuenjoy TZ. Ladha fulani hivi ambayo imetengenezwa hapa nyumbani Tanzania na vitu vinakuwa vizuri sana. Mabadiliko yamefika na TZ imekuja kuleta mabadiliko. Kwa hiyo tukiwa tunafurahi na marafiki zetu kutoka mtaani mpaka rooftop, basi mambo yanakuwa mazuri sana. Na hakikisha unainywa wewe, na hakikisha uko juu ya miaka 18, na hakikisha upeleki zawadi kwa mtu ambaye yuko chini ya miaka 18, wala humtumi wala ufanyeje, humpi zawadi. We. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo, na tuko hapa na Serengeti Breweries pamoja na TZ ni sisi, na sisi ni nini? Oh yeah, safi, inapendeza.
Haya, kuna wana kibao ambao sasa hivi by the way wana chill na sisi kinyamwezi kabisa. Kuna watu wanakuwa wanajiuliza mambo mengi sana. Bana, jana nilikwambia Tony kuhusiana na wadau ambao wako busy na social media za Crown Media kupitia FM na Crown TV. Kuna comments nyingi sana. Nilikuwa nawaambia watu bana, mnachokiona chochote. Nakumbuka jana wakati tunajadili issue ya ma DJs, kama unakumbuka, nikakwambia bana, ikizama pale kwenye page ya Crown TV kutakuwa kuna comments nyingi sana. So ukienda saizi ukasoma comments zote ambazo ziko pale kupitia ile clip ya ma DJs ambayo tulikuwa tunazungumza, utaona comments nyingi.
Tatizo Crown mnaposti sana, yani hadi hata sioni hiyo posti, imagine.
Zinapotea.
Ipo pale.
Why? Tumia hiyo link kama unao hapo Traveler nione.
Haya.
Wali collaborate nafikiri, na mimi niliona nika accept.
Mi sinajua kuna time natamba na vimba, sikuwa accept collab na nini.
Bwana we.
Naomba niwape taarifa kwamba jana mlikuwa mnaongea kuhusiana na habari ya ma DJ, eh?
Haya.
Yeah.
Yeah.
DJ Daddy TZ yuko humu ndani. Anaenda kama DJ Daddy.
Okay.
Kwanza ni DJ, ni high performer, ni dancer, ni artist, ni stylish, creativity imelala hapa, turning vibes into experiences. Ndio kitu ambacho anakifanya. Ninaamini na nafahamu mmekutana naye ama mmekutana na video zake akigawa mapande. It's all about mapande ndugu zangu. It's all about dancing na vitu vingine kama hivyo. Tutakuja kumuuliza hilo swali ambalo jana mlikuwa mnalidiscuss kuhusiana na ma DJs, lakini leo hii hapa, karibu sana Crown, karibu sana Crown Media, hapa ni nyumbani, eh? Mara ngapi kuja?
Asante sana.
Kwa sasa hivi ni mara kwanza.
Mara ya kwanza eh?
Yeah.
Basi jisikie uko nyumbani. Ukitoka hapo kuna soda hapo. Mambo yatakuwa mazuri kweli kweli.
Okay.
Sasa hizi title zote ambazo umeziweka hapa kwenye bio yako, ni ipi ambayo inatoka sana au ni ipi ambayo inakutambulisha sana?
Yeah.
Ni mtu akikuulizia ama akikuwaza inakuwa ni rahisi kukupata katika wapi?
Yeah. Nafikiri mimi hizo vyote nilivyoviandika hapo vyote ni na umaarufu navyo kati hivyo vyote yani, ila kila sehemu tu kuna engo yake ambayo waga nashikilia.
Okay.
Ukiingia kwenye swala stylish na sehemu yangu ambayo pia nafanya vizuri kwenye upande huo.
Okay.
Ukija kwenye DJ na sehemu yangu ambayo nafanya vizuri kwenye upande huo.
Mhm.
Kwa hiyo kila watu wananijua kutokana na hizo category tofauti tofauti.
Okay.
Yeah.
That's good.
Nilikuwa napiga story na mtu mmoja jana maeneo fulani hapo Mlimani, nikaa namwambia wewe
Yeah.
mbona umeingia kwenye UDJ kwa sababu kuna sababu nahisi, kwa sababu ninavyokufahamu mimi wewe ukuwa DJ, ninavyomfahamu mimi.
Eh.
Okay.
Nikamwambia mwanangu wewe nahisi kama kuna kitu ulikiona huko. Lakini pia wakati umekuja naye nikawaza wewe na Bebe Drama mmewahi kufanya kazi wote WCB.
Yeah.
Na wakati huo mlikuwa mnafanya kazi as a dancers, mna dance, michongo hivyo.
Yeah. Yes.
Lakini this time around wote mmehamia kwenye UDJ na mmeupa nguvu UDJ kwa kutafuta hizo shows na nini ili majabu wote tuondoke. Baby Drama the same to wewe. Mliona nini kwenye UDJ wakati dancing ilikuwa tayari ishawavaa na mlikuwa mnafanya kwenye label kubwa, mlikuwa mna hizo safari za ndani na nje ya nchi nyingi ambazo maybe zilikuwa zinawapa pesa, au dancing hauna fedha kama ulivyo UDJ?
Yeah. Actually ni kwa mimi ninachokiona kwa sasa hivi ni hivyo, lakini naweza nikasema hii yote ni vision ambayo ya kutaka kufikia maendeleo au mipango ya kimaisha ya kutokana na kipato cha DJ na dansa kuna utofauti, na pia watu walituona kwenye hiyo engo walifikia walichangia kama ushauri, bwana kaeni hapo hapo itakuwa noma. Kwa hivyo tumejikuta ndo tumekuwa DJ, lakini sasa bado kwenye DJ bado ina vision kubwa, yani bado nafikiria kufanya vikubwa, ndio maana najikuta kama hivyo natoa ngoma lakini bado tu mimi na stick kwenye DJ. Tunaonaga DJ Maphorisa naye anaimba, anafanyaje? Kwa hiyo mimi naenda kama Maphorisa fulani hivyo bei 2000.
Mapolisa fulani wa bei.
2000 fulani hivi nguvu haiwezi kuisha kwa sababu unajua wahenga, naomba ni nani msemo wenu
Wengi watakuroga.
mshika mawili mmoja umponyoka.
Siku hizi tunashika na
Wahenga.
Sasa mimi nina yote na yadondoka.
hayadondoki.
Kuna namna fulani hivi ambayo unaweza ukawa unafanya vitu vingi kweli na vyote vikawa vinakupeleka mjini, lakini kuna ile namna fulani hivi kama vile upekee, lakini pia nguvu ambayo inaweza kufanya wewe ukaweza kufanya hicho kitu. Labda ungesema ukasti kama hivyo ulivyosema Traveler kwenye dancing na ulikuwa unafanya vizuri, au stylishing ama chochote kile ambacho unaona kwamba hiki bwana ndo tobo langu, lakini kumekuwa kuna hii mchanganyiko wa vitu vingi, huoni kama unaweza kupoteza focus daddy?
Yeah. Yani mimi Mwenyezi Mungu alichonijalia ni mtu wa najua kusimamia vitu vyangu.
Okay.
Na ndio maana hivyo vyote ninavyokuambia hapo, kila ukianza kukitaja kila kimoja nitakwambia na uthibitisho wake kabisa.
Okay.
Tukiingia kwenye stylish, mimi naweza nikasema ndio dancer hapa Bongo namba moja, anauvaa muda wote, anapendeza, ana shine.
Mhm.
Unabisha, ingia, chunguza.
Safi. Ndio.
Hiyo moja. Ukija kwenye DJ, nafanya vizuri katika ma DJ ambao sasa hivi chipkizi unanyiweka nipo.
Mhm. Okay.
Yeah. Sijui kingine kunikumbusha hapo. Yani kwa yani kiwa kila sehemu na fit.
Unagusagusa kidogo.
Nagusa na bado pia navisimamia vinaenda sawa. Lakini tukisema kama pointi ambayo main sana sana ambayo inanipeleka sana ni mziki.
Yeah.
Mziki sasa ndo unaunganisha dance, DJ, kuimba.
Okay. Okay.
Alafu kingine kinachofuata ni stylish, swala la nguo hizi kupendeza. Ya hivyo viwili ndo vinaongozana ambao vinanila sana muda wangu.
Hebu mimi nipe top 5 ya list ya DJs wako wakali kwa mwaka 2025, mwaka huu ambao wanaua kuanzia si generally hapa, si radio, si kwenye event clubs, sijui na nini shows.
Okay.
Wewe kama DJ Daddy unasema this is my top 5 best DJ 2025.
Yeah. Naweza kwanza kabisa ambayo ama ananifurahisha sana nikimuona tu, yani mwenyewe nikienda club nikamkuta na enjoy sana, anaitwa DJ Effects.
DJ Effects,
Ya kwanza huyo, wa pili DJ Jose.
Josie,
Yeah, Mr. Joseph.
Tukija hapa mzee Asumani, yupo saa ya na Kidrax na mimi mwenyewe pia.
Bale B, Kid Lex. Na kwa wewe mmoja pa namba 5.
Yeah, no. Tumesema tu hapa. Sio kama nilivyowapanga nimewapa na namba, hapana.
Mimi nimekwambia best. Mimi nimekwambia namba best. These are the best DJ, top DJ 2025.
Okay, basi nikisema namba moja kabisa nampa Effects.
Effects namba 1.
Namba 2 nampa Jose.
Josie,
Namba 3 nampa RB.
Ali B.
Namba 4 najipa mimi.
Namba 4 wewe, namba 5
Namba 5 nampa Kidrax.
Kid Lux.
Yeah.
Hiyo ndo top 5 yako.
Yeah.
Asante.
Na kwenye nini amesema kwenye stylishing, eh? Ehe, aniambie madansa sijui ambao wanavaa naona kabisa hawa kidogo kwenye moto wangu wanaweza wakawa wanafikia, ama ni hakuna ambaye anakufurahisha kwenye kuvaa.
Hapana, sasa hivi kiukweli naweza nikasema sasa hivi wananifurahisha, lakini pia kutokana na mchango wangu mkubwa, mimi nilikuwa pia ni mtu ambao wa kuwakumbusha sana bwana, ili tufikie malengo, ili thamani yetu ionekane, lazima kwanza tuanzie hapa. Msingi wa kwanza tuanzie kwenye muonekano, afu vingine tufuate.
Muonekano. Okay. How do you look?
Si unaelewa? Kwa hiyo hivyo nikiangalia hapa haraka haraka katika memory card yangu hapa haraka haraka nampata mdogo wangu anaitwa Papi SK.
Okay. Papi, papi, papi lo.
Yeah. Yeah, Papi SK, Poshi ipo sawa, Daddy Boy ipo sawa. Na vijana vijana wengine naona wanakuja kuja, lakini haraka haraka top hivyo.
Okay.
Yeah.
Safi.
Noma sana. DJ Daddy, DJ Daddy bwana, wewe unaenda kuja kuwa kama Daddy sasa
Yeah, man.
Mbona umeisema ile dari kama diri?
hivi. Yeah, DJ Daddy, DJ Daddy sasa hivi ana joint yake mpya inaitwa Famous.
Yaman.
Famous.
Yeah.
Au sio? Mimi niwajaribu kupita kidogo mjini. Unajua tena mambo yanaenda na miji kakaangu.
Yeah.
Nikipita mjini hapa nakuja kugundua kwamba DJ Famous, I mean DJ Daddy, hii ngoma yako Famous mzee wangu ina siku kadhaa, tuna siku 4 sasa hivi au vipi?
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini nilikuwa najaribu kuangalia pia page yako ya Instagram, process ile siku ya kwanza ulipo upload, siku ya pili hadi leo siku ya 4.
Yeah. Yeah. Yeah.
Huyu Daddy bwana, siku ya kwanza ameupload ngoma yake, amepata views 71,000 day 1.
Okay.
Yeah.
Umenielewa sijui? Siku ya pili imeenda imehit hadi 100. Leo hii ina kama 196,000, tunaitafuta 200,000.
Okay.
200, yeah.
Umenielewa? Sina maana gani, natamani kujua tu wewe unatumia njia gani kakaangu, maana wiki mbili zilizopita naona Zuchu alitoa ngoma, wiki hii mbili zilizopita nyuma hapa katikati wiki iliyopita naona kuna wasanii wawili, Ben Pol ametoa ngoma hapa na nani yule DJ Misondo,
Yeah.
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 karudia Sofia ya single version.
Yeah.
Nimemsikia nani katoa ngoma hapa katikati, Lord Music, wasanii wengi, Alikiba katoa ngoma, Abdu Kiba.
Yeah.
Mbili tena.
Nitakwambia kitu kakaangu, katika wasanii wote waliotoa ngoma hadi sasa hivi, wewe ndio msanii ambaye umepata views wengi ndani ya siku moja kuliko hao majina yote nimeyataja makubwa.
Yeah. Okay. Asante sana. Asante sana.
Ni nini ambacho unaamini au unadhani umekitumia au kinakubeba zaidi kuweza kupata huo mrejesho au mapokezi? Kwa sababu sasa hivi kiukweli mashabiki hawataki kusikia mieyusho mieyusho fulani hivi hapa.
Yeah.
Eti wanaenda kwenye bio wako busy na mambo yao.
Sawa sawa. Ni kweli kabisa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Cha kwanza kabisa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo nafasi, kwa sababu nilikuwa ninaiomba na nilikuwa na target nayo. Nataka nikwambie, umeona hiyo ngoma mpaka mimi nimeiachia. Nilitaka kwanza niiachie nyuma muda. Ikajaga kuna mwanangu akataka atoe ngoma Sanja. Kuna nyimbo moja inaitwa Shake to the Max hapa, nikaimba ile 38. Nikasema ngoma yangu acha kwanza niisubirishe. Nikapanga kuitoa muda fulani. Kuitoa muda fulani sasa ndo hapa katikati machafuko yakatokea. Nikasema da, hapa kuitoa ngoma siwezi na sijatoa ngoma yangu muda kweli, itakuwaje sasa? Imeenda tu, lakini baadaye nikawaza nikasema kwa hii situation ambayo inaendelea sasa hivi wakubwa wote wametulia kwanza. Si ndio? Kwa wakubwa kutulia, nikisema nitoe ngoma kipindi wakubwa nao wapo kwenye ikaika zao, wakubwa nao maana wanatunisha na misuli kinoma, huyu kaika ile ukaika ile. Nikasema mimi nikiingia pale pale, imani nimejiingiza kwenye kifusi fulani nitazikwa hii. Nikasema Mwenyezi Mungu hapa mbona kama hii gap hili kama nimeachiwa hivi, kwa sababu kila kitu lazima ufanye kwa timing.
Yeah.
Si ndio? Timing ndio ilikuwa ni ile. Hakuna watu waliotoa ngoma wakubwa, na hata kama wakubwa wenyewe wanavotoa ngoma wanatoa ngoma kwa kujaribu kwanza, ngoja tujaribu tuone inakuwaje, si ndio?
Angalia upepo.
Wanaangalia upepo. Sasa mimi sikutaka kuangalia, mimi niliangalia upepo wangu ndio huu wakubwa kusimama, mimi ndo napata nafasi. Hiyo ndio ilikuwa upepo wangu na ndio ilikuwa target yangu. Kwa ndio maana mashambulizi yangu nikanafanya kwa nguvu nikiamini kwamba hii ndio target yangu mimi, nikiikosa hii mpaka nije nipate nyingine sijui ya kesho.
Nice.
Yeah.
Haya, nafikiri tunaweza tukaisikiliza ngoma walau kidogo, pata nafasi ya kuisikiliza hiyo Famous. Au ile Famous. Maana Famous ya kwanza ilikuwa ya Jmo. Nakupa nafasi ya kuitambulisha ngoma kwa sababu ndio tutakuwa tunaisikiliza mara kwanza kupitia The Throne, kupitia Crown FM 92.1, then tarudi hapa kuja kumalizana na wewe kabisa.
Yeah.
Ye baba.
Sawa.
Tuko hapa sasa hivi safi, Mufindi safi.
Okay.
Tuko vizuri.
Nikirudi nitakuwa kitu nitakuja kuambia kuhusiana na huyu bwana.
Tuko vizuri. Basi Daddy, zungumza na mashabiki zako, zungumza na mafans wako wanakusikiliza muda huu, lakini ipatapo saa 1 pale kuna wengine watakuwa wanakutazama live kupitia TV Crown TV.
Yeah, man.
Kwa hiyo sema nao wote na watambulishie ngoma.
Yeah, okay. Yeah. Bwana, ndugu zangu wa Tanzania, familia yangu, mimi cha kwanza nashukuru sana kwa mapokezi yenu, ni makubwa sana. Kiukweli sijategemea kwa viewers wao niliowapata ndani ya muda mchache. Mimi naomba msiache kusupport.
Kijana wenu ndio nakuja, nipo kama wao. Goma letu ili hapa, famous, enjoy.
Haya.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.